Kamati kuzungumza naye mambo makubwa na mazito ya msingi kabisa ambayo tulitamani tupate ufafanuzi. Tutapata ufafanuzi wa kisheria, tutapata ufafanuzi wa maoni mbadala kutoka chama cha siasa. Master Stambuli huwa anakiita chama kikubwa cha upinzani na hakuna kingine, vingine ni dhaifu. Ndio unavyosema, nimemnukuu Master.
Vingine vyote dhaifu,
Kwa hiyo msinifungie mimi, mfungieni Master. Tuheshimiane bana.
vingine vyote dhaifu, wanapata 2% tu wana kwenye uchaguzi mkuu.
Karibuni sana kwenye kamati. Ndio. Mimi ni Gad Muya, nipo na Jaji Manyota pamoja na Master Stambuli na ugeni wetu ushafika. Felista pia naye pia yupo hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na ndugu zangu wa Wazee wa Production, mko vizuri eh? Kila kitu imekaa sawa eh? Sawa, tunaanza matangazo yetu ya moja kwa moja. So tunaendeleza matangazo yetu ya moja kwa moja. Tupo na Deogratias MAHINYILA. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, namshukuru Mungu kabisa.
Usalama upo? Chadema mnasemaje?
Chadema tuko imara kama unavyoona.
Eh? Ndio.
Mapambano ya kudai tuna katiba mpya ya nchi kwa sababu tunaamini msingi wa matatizo kwenye taifa letu ni mifumo, na hayo mambo sijayasema mimi, yamesemwa na watu wengi sana. Rais Obama wakati alipotembelea Afrika mwaka 2009 alisema Afrika haihitaji watu imara, Afrika inahitaji mifumo imara. Mnaweza mkaa na mtu imara leo, kesho mkaamka hayupo.
Hayupo.
Maana yake kama taifa mtapoteana. Kwa hiyo Africa needs strong institution. Haihitaji watu imara. Sasa sisi tunaamini kwenye taifa letu msingi wa matatizo mengi ni kwamba tuna mifumo mibovu. Mifumo mibovu, nikitolea tu mfano wa mjadala niliokuta hapa.
Ndio.
Tupo kwenye taifa ambalo haki zimetolewa kisheria, yani kila jambo lipo kisheria. Sasa leo akilala tu mtu huko, labda amelala na mke wake, amekula maharage, anasimama mahali anasema vyama vya siasa viache kufanya mikutano ya hadhara. Nilimuona mahali fulani anaulizwa na waandishi kwamba hilo katazo ulilolitoa ni kwa mujibu wa sheria gani? Na bahati nzuri nimefika hapa nimekutana na huo mjadala wa kuhusiana na swala la mikutano ya hadhara.
Ndio.
Sasa tunayo sheria ya vyama vya siasa, iko wazi tu, ukisoma kifungu cha 11, kifungu cha 20 kinaeleza tu kwamba vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara. Lakini katiba yetu pia inaeleza ibara ya 20, ibara ya 18, ibara ya 21 inaeleza haki ya watu kukusanyika, uhuru wa watu kushiriki katika shughuli za umma, ibara ya 18 uhuru wa watu kutoa maoni na kadhalika. Sasa ukisikia tu mtu ameanza kusema kwamba vyama vya siasa visifanye mikutano ya hadhara kwa sababu kuna labda tishio la amani. Na nimefurahi nimeukuta huu mjadala kwa sababu sisi kama nilivyosema katiba yetu inasema kwamba madaraka ya kutangaza hali ya hatari kwenye taifa. Yaani mtu mwenye mamlaka ya kusema kwamba kuna hali ya hatari.
Kuna hali ya tahadhari,
Hayo mamlaka kwanza hayakasimishwi. Unajua sio kila mamlaka unaweza ukasema fulani kwa mujibu wa sheria zote duniani.
kwa mujibu wa katiba na sheria.
Yapo mamlaka ambayo kama wewe ukikamisiwa madaraka, kama kuna madaraka unaweza ukakasimiwa, maana ni lazima iwepo sheria ya kusema madaraka haya unaweza ukakasimishwa.
Simiwa.
Uweze ukakasimishwa madaraka ya kumteua jaji kwa mfano. Yaani uwezi ukakasimiwa kitu ambacho hakikasimiki. Kuna vitu vingine ni vimekuwa centered kwa rais kwa sababu yeye ndo mkuu wa nchi. Sasa nikutolea tu mfano. Tafsiri ni nini unasema kwamba eti vyama vya siasa visifanye mikutano kwa sababu kuna hali ya hatari? Nimesikia hapa mjadala ulikuwa ni kwamba eti sababu ni nini? Yaani ili tumuelewe Katambi ni lazima tutolee sababu. Kwanza nafikiri tukifika huko maana yake labda tutakuwa tunakosea kufikiria. Sheria inasema nini? Yaani hupaswi kuivunja sheria kwa kusema nina sababu za kuivunja sheria. Yani hiyo I make sense. I make sense kwa sababu utaratibu ni kwamba kama vyama havipaswi, kama kuna hali ya hatari, hiyo mamlaka inayosema hivyo. Labda nikutolee mfano. Sasa hivi wabunge wako kule bungeni. Kama tukikubaliana kuna wabunge, sisi wengine tuna maoni tofauti. Sasa kazi ya bunge ni nini? Si ni chombo cha uwakilishi wa wananchi. Kwa dunia za wenzetu zilizostaarabika, kwenye katiba zao kuna kitu wanaita right to recall. Yaani kuna wakati mbunge hata kama hujamaliza kipindi chako, wananchi wanaweza wakakuondoa kwa sababu utekeleze majukumu. Hata sisi tulikuwa tunaitaka hiyo kwenye katiba yetu. Sasa mbunge kabla hujaenda bungeni, kwa kawaida ilikuwa inatakiwa uzungumze na wananchi wako kwamba mimi naenda bungeni awamu hii ni bunge fulani nahusu mambo mbili tatu. Ukitoka pia uwape feedback. Kwa hiyo huwezi ukaondoa utekelezaji wa majukumu ya kibunge na yeye kufanya mikutano na wananchi wake, kuwasikiliza, kusikiliza kero zake na kadhalika. Sasa ukisema nazuia mikutano ya kisiasa, Yani unamaanisha nini kuhusu uwakilishi hata labda wa wabunge? Nchi yetu ina vijiji karibia 13,000, sijui mia moja na ngapi huko. Kwenye hivi vijiji vyama vya siasa vina matawi, vina uongozi kwenye ngazi ya kijiji. Yaani kama leo watu wa kule kijijini Berege wanataka kufanya mkutano wao pale kijijini, wana sungusungu wao, wana kila kitu, kujadili mambo yao. Labda mwenyekiti wa Chadema kata ya Berege au kijiji cha Berege anataka kuzungumza na wananchi wa pale kushawishi kuhusu masuala ya Chadema. Halafu kuna zuio eti limetolewa na mtu anaitwa waziri wa mambo ya ndani. Zuio hilo linakataza tu mikutano ya hadhara ambayo inaweza ikaleta tishio la amani, lakini unawaacha Simba na Yanga wanafanya magwaride yao huko, wanaandamana watu maelfu wako tu pale, lakini pia unawaona viongozi wengine kama yes.
Sasa turudi kama mwanasheria hapo, nakuuliza kama mwanasheria, kilitakiwa kufanyika nini? Na kwa mujibu wa hoja za waziri wa mambo ya ndani ya nchi, yeye alisema kwamba ni kwa sababu ya usalama wa taifa letu.
Hilo kwa
Kisheria nini kilitakiwa kufanyika kiusalama wa taifa?
Kwanza kiusalama, hata tukitafsiri maana ya usalama kabla sijaja kisheria, yani usalama sio tu kumfungia mtu ndani.
Ndio.
Yani ukifanya hatua ya kumfanya mtu eti asitoke nje au mtu asiwe huru, asiwe na amani kama ambavyo huwaga nayo siku yote. Kwa mfano tarehe 7 mwezi wa 7, mimi namshangaa mtu akisema siku ile iliisha salama, yani nashindwa kuelewa kwa sababu usalama upi unaozungumzia ambao watu hawakwenda kufungua biashara zao? Watu walikuwa na uwezo wa kwenda kufungua biashara zao. Kwa hiyo unaweza ukaita hayo ni mafanikio, unaweza ukaita hiyo siku tulikuwa salama. Ni namna tu ya watu wanajidanganya. Ni sawa sana, mzee wangu mmoja aliniambia ni sawa sana unakonyeza gizani afu unadhani kuna mtu atakuona, yani utaishia tu kuvimba macho. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, unakonyeza gizani afu unafikiri kuna mtu atakuona, hakuna mtu atakaye kuona.
Kauli za mzee wangu hapo.
Kwa hiyo kila siku tunaambia polisi wana intelijensia. Kama wana intelijensia na utaratibu uko wazi, hakuna mikutano ya hadhara imewahi kufanyika bila wao kuwepo kulinda. Wao ndo kazi yao kulinda. Sasa ukisema hutaki kutimiza wajibu wako, unawafungia watu maelfu wote wa Tanzania milioni 64 wasitekeleze haki yao. Kwa na sisi chama chetu kimesema, na juzi kama umemsikia katibu mkuu wa chama amesema tamko lile ni haramu, liko kinyume cha sheria, ni tamko halikubaliki toka siku ya kwanza limetolewa, hali make sense yoyote.
Yes.
Ndio maana naweza kukuuliza na wewe ndugu yangu Muya kwamba kama mwandishi umemsikia kokote wewe huyu aliyetoa hilo tamko kwamba ametoa hilo tamko kwa mujibu wa sheria ipi? Kifungu gani cha sheria kinampa mamlaka ya yeye kutoa hilo tamko? Sababu mambo ya sui kulikuwa kuna sababu, sui kuna nini, hizo sababu gani zinawahusu tu, inahusu tu mikutano ya hadhara ya kisiasa, tena inahusu Chadema tu, kwa sababu tumeona maeneo kadhaa wana CCM pamoja na hili zuio wana mikutano vyao na nini wanafanya. Kwa sisi tunajua kwamba zuio hili lilikuwa ni zuio la limejaa propaganda ndani yake, linataka kuwafanya watu wasitekeleze majukumu yao. Jeshi letu la polisi kila siku limekuwa linasema intelijensia, intelijensia. Kama kuna watu wanaleta shida, simu wakamate, mwafikishe sehemu zinazohusika, kuliko kutoa tamko ambalo linaathiri Watanzania wote, linaathiri jamii, linaathiri hata uhusiano wetu, diplomasia yetu ya kimataifa, kwa sababu tumekuwa pia tunajidanganya sana kwenye taifa letu kwenye baadhi ya mambo kwamba sisi hakuna mtu atakayeweza kutuamulia chochote na nini, lakini hii dunia sio kijiji kimoja mzee wangu. Yani dunia hii sio kisiwa, yani sio Tanzania tu inaishi wapi, hapana. Kuna maamuzi ukiyafanya, yako mapesa mengi sana tunapewa na hao wanaoitwa wahisani na watu wengine kwa sababu ya mambo ya kidemokrasia tu. Sasa usipofanya hivyo watakunyima, tunaanza kutengeneza propaganda za ndani ya nchi. Kwa hiyo nafikiri sisi kama chama, sisi kama vijana wa Chadema tumeshasema tamko lile lilikuwa ni tamko ambalo liko kinyume cha sheria na hatulitambui. Tunaisubiria sekretariat ya chama itatengeneza ratiba za namna sisi kuendelea na shughuli zetu za kisiasa. Yes.
Chadema, umetaja kwamba Chadema inalengwa sana Chadema, na natamani kukuuliza hili swali kwa sababu pia nimeona pia hata mijadala kwenye mitandao ya kijamii kwamba inadhoofishwa Chadema. Chadema inadhoofika?
Bahati nzuri ni kwamba wanaochukua hayo maamuzi wanafikiri wanaidhoofisha Chadema. Chadema imefungiwa siku 309. Ilikuwa ifanye mikutano ya hadhara. Siku ya kwanza tu baada ya Chadema kuanza kufanya mikutano ya hadhara, ni kama iliongeza, ni kama ulikuwa unamwaga unamwaga petroli kwenye moto. Kwa hiyo wanaofanya hizi hatua dhidi ya Chadema wanafikiri wanaiua Chadema, lakini Chadema inaendelea kuwa kubwa siku hadi siku kwa sababu watu wana sympathize na Chadema. Watu wanaona Chadema ni kweli inaonewa, na Watawala wanadhani wataimaliza Chadema kwa njia hiyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ni kweli haya mazuio yanailenga Chadema kwa sababu wewe unafahamu nchi ina vyama 19 nafikiri. Ukiachana na CCM ambayo hatuwezi kukiita ni chama cha siasa, ile ni dola, lakini chama cha siasa pekee, ndio maana sisi tunasema chama kikuu cha siasa kwenye taifa letu si ni Chadema. Ndio chama ambacho kinafanya mikutano. Wewe umesikia chama gani kingine kinafanya mikutano huko nje?
Ni swala ambalo tunaulizana pia hata sisi hapa kwenye kamati.
Ni ukweli mchungu, tunaweza tukajibu tutakavyoona, lakini ukweli ni kwamba chama ambacho kimekuwa kinafanya mikutano ya hadhara, watu wanaifuatilia, ina mvuto na Watanzania wengi sana wanakifuatilia Chadema. Na nafikiri sisi tutumie tu fursa hii pia kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kusimama na Chadema, na hizi hatua zingine ambazo watu wanadhani zitakuwa ni kuidhibiti Chadema. Sisi wengine tunaamini ni namna tu ya kuipigia kampeni Chadema na kuifanya watu waendelee kuipenda zaidi, kwa sababu imeshathibitika kwamba CCM wameshindwa kushindana na Chadema kwenye uwanja ulio sawa. Yes.
Kabla sijakukabidhi kwa wazee wangu nao pia wakakupa hoja zao, natamani nimalize kwanza hoja zangu za msingi.
Yes, na ninawasubiri kwa hamu kabisa.
Unasemaje Jaji Manyota? Unaniruhusu?
Mwenyekiti, mimi ni nani nisikuruhusu, na kiti chako ndo kinachotupangia sisi.
Kwa nani? Kwa thamani ya mwenyekiti tu.
Utazima maiki tu.
Basi mpe thamani ya mpe mwenyekiti thamani basi.
Isipokuwa Mahinyila alikuwa anataka kuwa mchokozi. Sasa na mimi huwa naishi vizuri sana na wachokozi. Sasa Mahinyila amezungumza vitu ambavyo nadhani ni tofauti tu ya matamshi, lakini ni vile vile. Kwa sababu nilichokitoa mimi nimesema katiba, sheria zimeruhusu hayo mambo mawili tunayoyajadili hapa. Sipingani na hilo. Na vile vile sheria hizo zimeweka mwongozo. Lakini wakati huo huo kwa katiba hii waziri naye anayo mamlaka yake. Na anatajwa kwamba kama ulivyokuwa nasema ni mteule wa
Wa rais.
Sasa basi kama kila kitu hata hiki kinawezekana kikatolewa na rais, mbona nikasema hawa anaowaita yeye mataifa sijui ya nini, mbona wao huwa wanatoa matamko kupitia balozi? Ndo zilikuwa hoja zangu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Umesikia hizo hoja za mzee? Unaweza ukaongezea hapo katika hicho ambacho amekizungumza.
Yes, nafikiri na mwanzoni kabisa wakati kabla sijaanza kuzungumza nilisikia natambulishwa kama wakili. Kwa hiyo na mimi sasa naomba kwanza ni declare interest. Lolote ninalozungumza kuhusu sheria
Ni kama wakili.
ni kazini kwangu huko.
Ndio. Wa mahakama kuu. Zingatia hilo.
Yes, sina uzoefu mkubwa sana, lakini nina miaka isiyopungua 5 sasa ya uwakili.
Ndio.
Sasa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ruksa yoyote inayotolewa na sheria inazuiwa na sheria. Yaani kama kuna haki sheria imesema ni ya kwako, kama mtu yoyote akitaka kuingilia haki hiyo ni lazima aingilie kwa mujibu wa sheria.
Kwenye sheria.
Na hilo nilisema toka mwanzo kwamba kama vyama vya siasa ni haki yao kufanya mikutano ya hadhara, wewe unayesema chochote kuhusiana na mikutano ya hadhara ni lazima useme umefanya kwa sheria gani. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nikizungumzia kuhusu mamlaka ya rais na kutangaza hali ya hatari na kadhalika, hayo ni mamlaka ya rais, hayakasimiwi kwa mtu mwingine yoyote, ni mamlaka ya rais. Hakuna sehemu yoyote kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa mamlaka waziri wa mambo ya ndani kufanya alichokifanya, haipo hiyo sehemu. Haya aliyoyafanya Bwana Katambi ni mambo ambayo hakuna sheria yoyote inayompa hayo mamlaka, licha ya yeye kuwa anatambulika na sheria kwenye taifa, licha ya yeye kuwa mteule wa rais. Kuwa mteule wa rais huwezi ukafanya lolote tu, na wewe kuwa rais haina maana, unaweza ukamkasimu mtu yoyote mamlaka yoyote, chochote utakachokifanya ni lazima kiwe kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nikasema la mwisho, kupo mahali ameulizwa Bwana Katambi, ili ulilolifanya ni kwa mujibu wa sheria gani? Akasema kuna watu wamenipeleka mahakamani, tukutane mahakamani, nitaenda kuwajibu huko mahakamani kwamba nilifanya kwa mujibu wa sheria gani. Sasa wewe huko ofisini unatumia kodi za Watanzania, hayo mamlaka ulionayo sio mamlaka ya chochote zaidi ya ni lazima yatafsirike kwa mujibu wa sheria. Umelisema jambo hadharani, watu wamelisikia, unaulizwa umelifanya kwa mujibu wa sheria gani, unasema watu wamesema wanaenda mahakamani, nitaenda kuwajibu mahakamani. Sio tu mahakamani, Katambi hana mamlaka ya kuzuia mikutano ya hadhara duniani na hata mbinguni. Hiyo mamlaka hana na haipo. Na kama kuna mtu yoyote anasema anayo mamlaka, aniambie anayo mamlaka kwa sheria gani?
Hiyo sheria haipo, mpiganaji.
Sasa Mahinyila, nilikuwa nafuatilia hapa, nilikuwa najaribu kugoogle. Mimi kwa upande wa sheria kidogo sio, mimi ni mwanahabari, sio mwanasheria. Kwa hiyo nitaenda tu kwa mfumo wa kihabari habari.
Karibu.
Nikifuatilia upande wa majukumu ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi, majukumu yake makuu ya waziri, moja, usalama wa raia, na hapo amefafanua kwamba kusimamia vyombo vya dola ili kuhakikisha nchi ina amani na sheria zinafuatwa.
Soma basi taratibu kwanza.
Namba mbili, taratibu mzee wangu.
Ngoja kwanza mwenyekiti, huo unasoma taratibu. Kwa sababu hapa unajua tunajifunza. Mimi napenda sana kujifunza. Nataka mijadala ya hoja.
Ndio.
Mimi sitaki tu awe mjinga si nini. Mimi hizo sinaga hizo.
Si ndo hizi?
Mimi nataka point. Ndio ukiwa unasoma hiyo na Mahinyila kama hana kalamu apewe. Awe anaandika kwa sababu yeye huyu ni mwanasheria na sisi wengine hatujui.
Unataka kusemaje? Huyu anazijua zipo akilini, si ndio?
Sasa wewe soma pale alafu ndo atusaidie sisi
Naelewa. Wewe tuende.
Sawa.
kujifunza. Ili sio anisaidie mimi, atamsaidia na Katambi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Manake wakati mwingine wapo viongozi wanatenda wasioyajua. Sijui unaelewa?
Yeah.
Ni kweli.
Wala tusiwaone kama ni miungu. Kuna wakati wanatenda wasioyajua. Kwa hiyo tukiwajulisha kwa utaratibu wanaweza na wenyewe wakati. Soma hapo, soma vizuri.
Sawa. Ya kwanza narudia upya, majukumu ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa mujibu tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tubaki hapo mzee wangu, usinitangulize. Jukumu la kwanza ni kwamba usalama wa raia, kusimamia vyombo vya dola ili kuhakikisha nchi ina amani na sheria zinafuatwa.
Hiyo ni kanuni au nini? Lazima tujue.
Usiniulize mimi nimesoma majukumu.
Majukumu.
Ni nani kaandika hayo?
Sasa tuende kwenye hoja, hamna shida.
Sawa.
Majukumu ya waziri, turudi kwenye yes.
Macha malizie, mwenyewe utakuja tu, wala haina shida.
Atatusaidia. Pili, uhamiaji na raia, kusimamia sheria za kuingia na kutoka nje nchini na utoaji wa vitambulisho. Tatu, huduma za urekebishaji kwa upande wa magereza, kusimamia magereza ili kutoa adhabu na kurekebisha tabia za wahalifu. Nne, wakimbizi, kuratibu shughuli za wakimbizi na hifadhi yao nchini. Tano, bajeti na mipango na bajeti, kuandaa na kusimamia bajeti ya wizara ili kufanikisha utendaji wa kazi. Hizo ni baadhi yake. Sasa tubaki kwenye ya kwanza hii, usalama wa raia, kusimamia vyombo vya dola ili kuhakikisha nchi ina amani na sheria zinafuatwa. Tunang'ang'ania katika hili, tunatamani kupata ufafanuzi. Wewe mwenyewe umetoa mfano kwamba ufafanuzi haujatolewa na waziri mwenyewe kwamba alitumia sheria gani. Natamani tupate ufafanuzi wa kisheria. Hii ambayo nimeisoma hapa, majukumu ya waziri. Majukumu ya waziri, na haya unayapata kwenye tovuti yake. Yaani ile tovuti ya wizara yake inasema inatoa majukumu hayo. Hilo jukumu lina tafsiri gani kisheria?
Tafsiri rahisi ya hilo jukumu ni maisha ambayo tumekuwa nayo nje ya kuzuia mikutano ya vyama vya siasa. Kama nilivyosema hapo awali kwamba hivyo vyombo wanavyovisimamia yeye waziri, kwa mfano polisi, kila mtu anafahamu, kila Mtanzania anafahamu kazi ya polisi ni nini, kulinda raia na mali zake. Jukumu la msingi kabisa. Nitoe mfano ili tuelewane kirahisi kabisa.
Ndio.
Yaani ni sawasawa na leo hapa Global mkaambiwa bwana kuna mfanyakazi mmoja pale Global, kesho mkifika ofisini amepanga either kupuliza sumu, kuleta shida yoyote yani.
Kupindua uongozi au
Kwa nini kuua viongozi wengine?
Alafu mnaambiwa sasa kwa vile tumepata hiyo taarifa basi kesho ofisi isifunguliwe.
Nafunga.
Mnafunga ofisi. Sasa hiyo ni lazima uwe una shida fulani hivi ya akili. Kama umeshafanikiwa kujua kuna watu wanataka kuleta shida fulani, ndio maana miaka yote vyama vya siasa vikifanya mikutano kunakuwepo na watu wa ulinzi na usalama.
Yes.
Tumekuwa tukisikia kwenye taifa letu kwamba polisi wanasema intelijensia, tumegundua jambo fulani. Hao watu si mmeshajua wanataka kuleta shida kwenye mikutano ya hadhara, si ndio? Sasa simuwakamate hao watu au simpeleke polisi wahakikishe hayo matukio hayafanyiki. Lakini hilo jambo li make sense, tuangalie shughuli nyingine zinazojumuisha watu kwenye taifa zinaendelea au haziendelei. Kila siku tunaona watu wapo kwenye maviwanja. Hao watu wenye nia ya kutaka kuleta shida kwenye taifa letu, kwa nini waangalie tu engo moja tu? Si umeelewa? Ya mikutano ya hadhara,
Ya siasa.
mikutano ya siasa. Kwa nini wasiende kuleta shida pale? Si kulikuwa kuna Watanzania wale si ni binadamu? Nimekutolea mfano wa mambo ya Simba na Yanga juzi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba huwezi kuwaathiri Watanzania milioni 30 kwa sababu ya mambo unayotuambia wako labda Watanzania 100 au 50 wanaleta shida au wamepanga nia ovu. Dili na hao watu. Juzi nilimsikia mzee mmoja anasema, sikubaliana naye kwenye mambo mengi, lakini anasema ndo utaratibu pengine wa siku hizi kwamba eti zamani walikuwa wanasema samaki mmoja akioza tenga zima limeoza. Akasema siku hizi bana mambo yamebadilika. Sasa sijajua, si vijana hatujui kama zamani mlikuwa mnafanya hivyo.
Nachomoa yule unatupa, mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea. Sasa kama hoja ni hiyo, sasa umejua kuna watu wanataka kutuletea shida kwenye taifa.
Amtupa tu kule.
Na tukirudi kwenye ile hoja ya mzee wangu ya kuhusu sababu, faida na hasara. Faida na hasara.
Sasa
Mimi nitakwambia hasara ni nyingi sana. Kwa sababu hoja kama ni hoja ni amani, nimekwambia tarehe 7 hatukuwa na amani. Tulikuwa kwenye maisha ambayo hatukuwa nayo. Kwa ukweli ni kwamba labda hatujaiona amani ikivunjika ya engo ambayo tunadhani kama tarehe 29.
maana kulikuwa na hofu.
Yes, hofu kubwa sana na imetengeneza chuki kwa watu wengi sana. Kwa sababu kama mimi Watanzania unajua si maisha yetu ni utoke ili ule. Yaani mtu ni lazima atoke akafanye kazi ndio familia iweze kupata chakula. Sasa wewe una mamlaka ambayo yes.
Mwenyekiti, kidogo tu nisaidie. Unaiona mijadala na hata wanaofuatilia. Mimi nilikuwa napenda mijadala namna hii. Hatujawahi kufanya kipindi na bwana mdogo. Lakini nafikiri ndo hoja za msingi ambazo tunapaswa master tuwe tunazijadili.
Shawahi.
Sasa mimi nidokeze hapa hapo alipokuwa anazungumza. Nimuongezee tu. Amezungumza kwamba wale walikuwa na jukumu kwa sababu wana intelligence ya zao zimewaambia kwamba kuna mtu ataleta vurugu, wamdhibiti huyo mleta vurugu. Si ndio? Mambo mengine yaendelee.
Yaendelee.
Lakini mimi nataka nimkumbushe kitu kimoja kifalsafa. Wanasema uwezo wa mtu huwa pia unaambatana na uwezo wa kujua asichokiweza. Yaani uwezo wa mtu sio tu unategemea kwamba lazima ushinde, lakini ni pamoja na kujua kile usichoweza kukishinda. Sasa ndo maana nisema mijadala kama hii inawezekana pengine sisi hapa tunajadili, kumbe uwezo wa kumtoa huyo mtu huyo Mahinyila asilete vurugu ulikuwa haupo. Sijui umenielewa?
Sasa kama uwezo pia huo haupo, maana yake hatuna watu ambao wanapaswa kuwepo serikalini kwa sababu jukumu lao kuna tatizo kubwa sana la kimsingi, na sisi ndio maana tunasema kila siku kwamba yes.
Kuna tatizo. Yaani kuna tatizo. Mimi vile vile naona hivyo, kama kuna uwezo wa mtu fulani mmegundua anataka kufanya jambo fulani na uwezo wa kumdhibiti hamna, tatizo kubwa sana. Yaani ni tatizo kubwa sana.
Maana yake kwa tafsiri nyingine ni kwamba akitokea tu mtu mahali fulani akasema tutakuwa tuna maandamano ya siku 7 kwenye taifa letu, maana yake nchi itakuwa lockdown siku 7. Sasa hatuwezi kuwa na serikali ya namna hiyo kwamba ukiambiwa tu leo kwamba watu wataandamana, maana yake maduka yanafungwa na kila shughuli inasitishwa.
Ndio.
Sasa hatupaswi kuwa na serikali ya namna hiyo, na sisi wengine tunachokiamini na tunakisema kila siku kwamba hawa watu wamechoka, hawa watu hawana uwezo, akili yao ya kufikiri kuna mahali imefika mwisho. Ni lazima wapatikanike watu wa kuwasaidia.
Na mimi nilishasema hapa bwana wakili kwamba si tarehe 7 walisema wataandamana na kuhakikishia watasema tarehe nyingine.
Yes.
Kwa hiyo tutafunga tena maduka, tutafunga tena shughuli.
Yes.
Lazima watasema. Hawawezi wakakaa kwamba eti maadamu tarehe 7 walizuiliwa na hawakufanya maandamano eti ndio imeisha hiyo.
Na mimi maoni yangu ni kwamba sio kwamba eti hizi zingine ni propaganda za kuhusu sijui kufunga mikutano ya hadhara, tishio la amani, hizo ni propaganda.
Hakuna.
Hoja ni kwamba kuna watu wameshindwa kutimiza majukumu yao kwenye taifa hili, kuna watu wameshindwa kushindana kisiasa, kwa sababu Chadema ilikuwa inafanya mikutano na CCM inafanya mikutano. Muulize mtu yoyote atakwambia kwamba nani alikuwa mikutano ya nani ina mvuto, nani anawasiliana na Watanzania. Kwa hiyo na mambo haya sio mageni, yameshatokea huko nyuma. Zuio la mikutano ya hadhara sio leo, lilishakuwepo huko nyuma. Baadaye kaibuka mtu akasema mimi ndo nina mamlaka, nimefungulia hii mikutano ya hadhara kwa sababu ni haki ya watu. Tukamshangilia. Tunayo serikali ambayo kwa mara nyingi imekuwa ni mabingwa wa kutengeneza matatizo, baadaye wakiyatatua wanataka watu wawashangilie. Yaani kesho, na hii ndo nawashangaa vijana wenzetu sisi huko, vijana wa CCM huwa tunawashangaa sisi sana kwa sababu wao ni vijana ambao kwa kweli sijui huwa wanafikiria kutumia nini. Yaani kesho hapa likisikika tamko labda Katambi amesema vyama vya mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya siasa, endelee kufanya mikutano. Wewe utawaona tu kwenye mitandao ya kijamii wanapongeza. Serikali yetu sikivu imesikia, sio imefanyaje? Sasa unaanza kujiuliza, yaani wakati hii mikutano imezuiwa nyinyi mlikuwa msemi chochote, maana yake nyinyi kama kasuku tu, yani mnasubiri kuna mtu aseme ndo mshangilie.
Hapo imesikia.
Yes.
Sawa, mpo vizuri wazee wangu eh?
Tuko vizuri. Na Mahinyila mwenyewe anajua tuko vizuri.
Sawa.
Kwani wewe ukimwangalia usoni unaonaje?
Najua.
Alivyokuja mwanzo na alivyo sasa hivi tofauti.
Unataka kusemaje?
Tuko vizuri.
Kwa namna ambavyo chama kimepitia changamoto, na wewe ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, na tamani kusikia kwa namna ambavyo umezunguka maeneo mbalimbali ya nchi hii, lakini kwa namna ambavyo unapata maoni kutoka kwa viongozi wenzako, unaona Chadema ina majuto yoyote kwenye hatua zote ambazo imepitia?
Mimi binafsi naamini kwamba Chadema ya sasa ni Chadema imara kuliko Chadema zote kihistoria toka kuanzishwa kwa chama. Naamini kwa sasa chama kiko kwenye piki ambayo kinaungwa mkono kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa nini?
Kinaungwa mkono kwa sababu kwanza ni chama ambacho kwa kweli kwa muda mrefu kimekuwa kikisimamia ajenda zake. Kinaviita vitu kwa majina yake. Hakimuiti mbuzi kwamba ni ng'ombe mdogo. Yani panga ni panga, jembe ni jembe. Chadema kinavita vitu kwa majina yake. Na bahati nzuri kwa sasa Watanzania, pengine sio Watanzania wale wa miaka hiyo ambao pengine maana yao ya busara ilikuwa ni pamoja na kutokumwambia mtu ukweli. Kizazi cha sasa, takwimu za sensa zinasema asilimia 77, 78 ya Watanzania wana chini ya miaka 35. Sasa kizazi hichi ambacho humo ndani yake wako Gen Z, maendeleo ya sayansi na teknolojia, kijana wa Kitanzania anatumia iPhone ambayo inatumika na kijana aliyoko China. Dunia sasa imekuwa kweli hasa ni kijiji kimoja, uwezo wa kutafuta taarifa na maarifa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Chadema kimekuwa ni chama ambacho kina influence kubwa sana kwa tabaka la vijana, kwa Watanzania, kwa sababu muda wote Chadema ni chama ambacho kinazungumza kwa uhalisia masuala yanayohusu Watanzania. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wazee wetu, viongozi wote waliotangulia kwenye chama hiki kwa kutulindia chama hiki mpaka kukifikisha hapa kilipofika, kwa sababu ni chama ambacho kwa kweli kimekuwa ni tumaini la Watanzania wengi. Na sisi vijana wa leo ndani ya Chadema tunaamini tutakipigania chama hiki mpaka tone la mwisho. Yes. Yes.
Mnachokifanya Chadema na CCM na vyama vingine vya siasa ambavyo vipo hapa nchini Tanzania, ni siasa ambazo Afrika tunazihitaji kwa sasa?
Kwanza ni lazima ukiliweka hilo swali kwamba kinachofanywa na CCM, kinachofanywa na Chadema, ni lazima utofautishe. Kinachofanywa na CCM sio kitu ambacho kinahitajika kwenye siasa za Afrika, kwa sababu CCM wameshindwa kutofautisha kati ya chama chao cha siasa, rasilimali za nchi na serikali. Hakuna mstari zamani ulikuwa kuna mstari mwembamba sana unaoitofautisha serikali na mamlaka. Siku hizi sio ajabu kukutana na mapolisi na wenyewe wanazungumza jambo ukajiuliza huyu kweli anajua yeye kazi yake ni nini? Mbona kama ni kada wa Chama cha Mapinduzi amevaa magwanda ya polisi. Kwa sisi kama Chadema nafikiri pamoja na magumu mengine yote ambayo yapo kwenye taifa letu, mazingira ambayo sio mazingira rahisi ya kisiasa, zungumzia mifumo ya uchaguzi, taratibu na kanuni za sheria za uchaguzi na mambo mengine yote. Tunazungumza sasa hivi mwenyekiti wetu wa chama yuko gerezani kwa sababu ya kesi ya ugaidi. Watanzania wanajua na kila mtu anajua mwenendo wa ile kesi. Kesi imewashinda, wameipaki huko sasa hivi, hawataki kesi iendelee. Ni mambo ambayo yako wazi, hata tusiposema nafsi zetu zinashuhudia hayo. Sasa hayo ni mambo ambayo kwa dunia ya watu ambao kama kweli tunasema tumestaarabika, tupaswi kuwa na maisha ya namna hiyo. Lakini sisi tunajua kwamba kwa mambo tunayoyasimamia lazima tutakutana na hiyo mishale mingi, lakini tutaendelea kuwa imara kwa sababu tunachokifanya sio mambo yetu binafsi, ni kwa ajili ya hili taifa. Na historia inaonyesha watu wa kupigania kweli na haki hawajawahi kuisha toka enzi na enzi. Hao watu huwa wapo. Unaweza ukamuondoa fulani leo ukadhani ni tatizo, lakini kesho mwanao akaja akawa na akili ya huyo ambaye ulikuwa unafikiri anakukwamisha wewe kama mtawala. Yes.
Kwa sheria zetu tulizonazo, naomba ufafanuzi wa kisheria. Kisheria. Utofauti wa mikutano ya vyama vya siasa, utofauti wa mikutano, kwa mfano mkutano wa waziri mkuu, mkutano wa waziri fulani, mkutano wa rais. Utofauti huu ukoje kisheria?
Tukisema mikutano ya kisiasa, sio kila chama kina serikali.
Unajua siasa ni pana. Mikutano ya rais, rais ni mwanasiasa, anafanya siasa, na bahati mbaya tupo kwenye taifa ambalo tumeshaaminishwa, yani mtu akisikia siasa anadhani ndo labda mambo ya upinzani upinzani na nini. Yes. Siasa ni namna ambavyo watu wamekubaliana kuendesha mambo yao, kupanga mambo yao hivyo. Sasa huwezi, kuna mstari mwembamba sana ambao unaweza ukasema eti huu ni mkutano sio wa rais, huu ni mkutano wa waziri mkuu, sio mkutano wa kisiasa, kwa sababu kwenye hiyo mikutano utawaona wanakisifia chama chao, kwenye hiyo mikutano wanasema mambo ambayo waliahidi ya watu kwenye hizo siasa na nini. Kwa hiyo kiutaratibu huwezi ukasema tu eti kuna utofauti, huyu yuko anatekeleza majukumu fulani ya kiserikali, na amani haichagui. Yani kama hoja ni amani, kama hoja ni ulinzi na usalama, huwezi ukasema kwa vile anafanya mkutano waziri basi utakuwepo na usalama. Huo mkutano ni salama zaidi kuliko mkutano wanaofanya Chadema. Aliyeupeleka huo usalama kwenye mkutano wa rais au mkutano wa waziri mkuu ni nani, na kwa nini anashindwa kuupeleka huo mkutano kwenye makusanyiko mengine ya Watanzania? Yes. Kwa hiyo vitu kama hakupaswi kuwa na double standard ya namna hiyo, ambayo wakati hawa watu wengine wanatumia hivyo vivuli vingine wanahubiri vyama vyao na wanahubiri mambo yanayohusu nchi, na vyama vingine vikitaka kufanya mikutano maana yake vinazungumza masuala yanayohusu nchi pia. Yes. Yeah.
2020 uligombea udiwani?
Yes, mimi 2020 niligombea udiwani, 2024 niligombea wenyekiti wa kijiji kule kwetu Berege.
Tuzungumzie experience ambayo uliipata kupitia uchaguzi wa kwetu hapa nyumbani. Na kama zote ulishiriki, manake kuna kitu ulikuwa unakiona na experience yako ikoje?
Yes. Mwaka 2020 nilikuwa ndo nimetoka tu law school, chuo cha mafunzo ya uwakili kwa vitendo.
Ndio.
Mimi nilipenda siasa kabla sijapenda sheria, na niliamua kusoma sheria baada ya kuwa nimependa siasa.
Okay.
Nikasema
Usipate tabu baadaye.
kwa sababu kwa hili taifa ambalo kwa kweli lina mtu tu anaweza akaamka huko akafanya lolote, angalau niwe najua sheria, niwe naweza tu hata kujitetea wakati natekeleza majukumu yangu ya kisiasa. Sasa 2020 mimi niligombea udiwani kata inaitwa Berege kule kwetu Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Kwa mara ya kwanza nilijua ili taifa kweli mifumo ya uchaguzi imeoza na hakuna uchaguzi bila kuwa na mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Mimi mpaka saa 12 saa 1 vilikuwa vimetangazwa vituo 12 kati ya vituo 16 nafikiri. Kwenye vile vituo 12 mimi nilikuwa nimeshinda vituo 11. Kimoja ndo nimepitwa kura. Kwa vikawa vimebaki kama vituo vinne hivi.
Hizo nazungumzia halali au hizo ambazo wanazilalamikia?
Halali ambazo zimetangazwa na tume, yani ambazo mimi nina nakala ya form, yani zile form ya matokeo nayo.
Halali kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mpaka saa 1 hivi saa 12 mimi nina hizo form 12, bado vituo vinne ambavyo havijatangazwa. Kuna kituo wakawa hawataki kabisa kufanya kujumlisha, wanasema ni kituo ambacho kiko pembeni, kwa hiyo ni lazima sui tusogeze hayo maboksi na kadhalika. Mpaka imefika saa 5 usiku, saa 6 hatujaanza kufanya ile majumuisho ya zile kura. Baadaye polisi wakaja pale, watu wamekaa wanasubiri matokeo. Polisi wakaja pale, watu hawaelewi tu, yakaanza kupigwa mabomu. Yaani tunasubiri tufanye majumuisho ya kura, yakaanza kupigwa mabomu, yalipigwa mabomu, yakaanza pale mapambano ya raia na polisi. Kesho yake usiku ule polisi walizidiwa nguvu. Kesho yake wakaalika watu wengine huko mkoani, Field Force au FFU nafikiri. Walikuja walipiga mabomu kile kijiji, huwa anasema kwenye mikutano, walipiga mabomu mpaka mbwa walihama kijiji. Yaani achana na binadamu, lakini yale mabomu yalivyopigwa pale kijijini, yani mpaka mbwa walihama kijiji. Tulikaa karibia mwezi mmoja mbwa hawapo, kijiji kizima wamekimbia. Mpaka leo hayajawahi kutangazwa matokeo ya udiwani kwenye kijiji cha Berege.
Mpaka leo
Walimchukua tu kijana wa CCM wakaenda wakamwapisha huko. Ukimuuliza wewe ulipata kura ngapi pale Berege, au ukimuuliza mwananchi wa Berege matokeo yalitangazwa wapi ya udiwani. Sasa hiyo inakuonesha tu ni kwa namna gani mifumo ya uchaguzi au hili taifa hili kwa kweli hakuwezi kuwa na uchaguzi kwa sheria tulizonazo.
Hiyo ilikuwa 2020.
2020. Kituko kingine kikatokea cha ajabu sana mwaka 2024. Na mimi yes.
Na subiri, samahani. Kwa experience uliyopata 2020, nini
Kwanza nilikamatwa nikaenda kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi kwamba nimehujumu mali ya serikali milioni 29. Kipindi hicho nilikuwa sijawahi kumiliki hata 200,000 ya kwangu. Kwa sababu nilikuwa ndo kwanza mwaka 2020
2020
ndio kwanza wanatoka chuo
ndo kwanza natoka chuo tu, nilikuwa ni bumu na nini, kwa hiyo kama nilikuwa sijawahi kufanya shughuli yoyote yani ya kusema eti mimi ya kuingiza pesa, lakini nikaambiwa nimehujumu mali ya serikali milioni 29.
ya kuingiza pesa.
Sasa just imagine tuna taifa la namna gani? Yani mimi naweza
kilichokusukuma sasa 2024 nini?
2024 kilichonisukuma ni ule ule utaratibu kwamba unajua kuna wakati mkiwa mnasema mambo, sisi Wakristo tunasema ili neno litimie kuna jambo huwa ni lazima litokee.
Sasa hata 2024 nikasema napaswa pia kuchukua fomu kugombea wenyekiti wa kijiji. Liliniingiza migogoro kwa watu wengi sana. Sasa wewe wakili na nini, yani unaendaje kwenda kugombea wenyekiti wa kijiji kule kijijini kwenu? Mimi nikasema hapana, lazima nigombee, lakini ili neno litimie, watu waone. Na kwenye kilitokea kituko kikubwa sana. Niliondolewa jina langu. Unajua mwaka 2024 ile katakata ile ya wagombea,
Ndio.
CCM hawaoni aibu hata kumwambia wakili au profesa kwamba wewe hujui kusoma na kuandika. Yaani wao hawaoni aibu kabisa. Hawaoni aibu kusema kwamba kwenye orodha ya wapiga kura jina la Deogratias Mahinyila lilikuwa na jina namba 42 kwenye huo uchaguzi wa kijiji, jina namba 41 namba 42 kama mpiga kura. Halafu wao hawaoni aibu kusema wewe sio mkazi wa Berege. Yaani unaondolewa kwenye mchakato kwa sababu sio mkazi wa Berege. Sasa unajiuliza, sheria za uchaguzi zinasema sifa ya mpiga kura ni nini? Yaani huwezi kuwa na sifa ya kuwa mpiga kura wa eneo fulani halafu wewe sio huna sifa ya kuwa mkazi wa pale ambayo itakuzuia wewe usiwe mgombea wa eneo lile. Sasa hayo ni maajabu, yani ni jambo ambalo ukilisikia unasema hivi kweli niko duniani kweli na naishi kweli kwenye taifa ambalo la watu wanafikiri kweli au nini? Kwa hiyo experience yangu kwenye mambo hayo ilinithibitishia kuamini kwamba sasa kwenye taifa hili hakuna uchaguzi unaowezekana kwa sababu ya mifumo yake. Msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya kijiji ni mtendaji wa kijiji. Kwenye ngazi ya kata ni mtendaji wa kata, ndio msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa eneo husika. Hawa watu wote ni waajiliwa wa mkurugenzi, wako chini ya mkurugenzi.
Hata baada ya sheria hii ya 2024 kubadilika.
Hata baada ya sheria kubadilika na yenyewe tu ni wanasema ni kama unaweka rangi juu, lakini kitu ni kile kile. Hakuna chochote kilichobadilika. Nitakutolea mfano. Watu walikuwa wanasema eti wakurugenzi wameondolewa kwenye kusimamia uchaguzi. Sio kwamba wameondolewa. Sheria imesema sio lazima msimamizi wa uchaguzi anaweza akawa ni afisa wa serikali kwenye lile eneo. Kwa anaweza akawa mkurugenzi, anaweza akawa afisa utumishi, anaweza akawa nani. Sasa ni sasa na mtaani wanasema Dula na Abdalla sijui. Yani ni mtu mmoja, ni mtu mmoja tu
Mtu mmoja, mfano wa mzee wangu hapa.
Tafadhali.
Ah, we bana, tafadhali bana.
yani. Kwenye vyeti ataandika mimi naitwa Abdalla, lakini mtaani tu sisi tunakuita Dula kupunguza.
Ni Dula.
Kwa hiyo sasa tuna shida sana bado ibara ya 74, ibara ya 74 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa rais mamlaka kumteua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Taifa.
Bakari na Beka.
Bado katiba yetu inasema hivi kwamba matokeo ya urais hayapingwi kokote. Mambo hayo hayapo hapo jirani tu Kenya, hapo Kenya hayapo hayo mambo. Kenya, yani Kenya.
Umegusia hoja nzuri sana ya swala zima la katiba na sheria. Nimegusia hapa sheria ambayo ilisainiwa Machi 2024 ile ya uchaguzi.
Yes.
Kwanza kisheria, sasa hivi tunatambua kuna tume huru ya uchaguzi kikatiba. Wewe ni wakili, mwanasheria mzuri kabisa. Natamani kufahamu ile kiuhalisia ile ni sheria halisi au ni sheria batili?
Ni sheria imetungwa, ni sheria ya Bunge, lakini ni sheria ambayo tunaweza tukasema uhalali wake kikatiba. Tungekuwa kweli tuna mifumo ya kimahakama, sheria ile isingeweza kuwa into operation, kwa sababu cha kwanza katiba ndio sheria mama.
Kwa nini?
Ukisoma, nimekwambia, ukisoma ibara ya 74 ya katiba yetu inaitambua Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uchaguzi.
Tume ya Taifa ya na sheria,
Na sheria yenyewe imesema ina chombo imekita inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa sheria ndio inavianzisha hivyo vyombo vingine. Yaani kama katiba haijasema tuna Tume Huru ya Uchaguzi, wewe huwezi kutunga sheria ya uchaguzi ukaiita ni sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi.
maana yake sheria haiwezi kuwa na tume huru ya uchaguzi.
Hicho chombo chenyewe pia hakipo hata kikatiba. Nimekwambia ibara ya 70
Kwa kumbe sheria iko sawa. Maana nilikuwa nampinga sana mzee wangu hapa, nilikuwa nampinga kila siku. Kwa kumbe ni sahihi kwamba tume huru ya uchaguzi sio kisheria, yani kikatiba sio halali.
kwamba kwa sahihi vipi? Sio halali. Sio halali kwa sababu ibara ya 74 inaitambua kama ni tume ya uchaguzi kwamba kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Hiyo tume huru umeitoa wapi? Lakini hiyo ilikuja kwenye wakati ambao tunataka kuwatengeneza Watanzania, kwa sababu akili za Watanzania na kila mtu alikuwa anataka tume huru.
Imekuwaje mpaka imepita? Wewe ni wakili. Hem, tusaidie. Imekuwaje mpaka imepita bungeni, imekuja mpaka imesainiwa, imepitaje? Naomba kidogo tusaidie.
Imepita kwa sababu
Jaji uko vizuri kwanza? Samahani kwanza.
Niko vizuri sana.
Jaji uko vizuri? Mbona hivyo?
Mimi najua.
Hem, twende kisheria.
imepita kwa sababu labda kama watu hawajui mchakato wa kutungwa kwa sheria, kama mchakato unaanzia kwenye wizara husika, unaenda kwenye baraza la mawaziri, unapelekwa bungeni, Sasa labda unaweza ukajiuliza hilo bunge lenyewe ni lipi? Bunge ambalo kuna siku nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Heche ananiambia wabunge wa CCM kuna wakati huwa wanahojiwa jambo wanasema ndio, alafu baadaye anageuka anamuuliza mtu aliye karibu yake, hivyo alikuwa anazungumzia kuhusu nini hapa? Yaani amehoji kuhusu jambo gani? Lakini kishasema ndio. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kitaletwa na waziri wa wizara yoyote na serikali hii kwenye bunge, mabunge ambayo mara zote tumekuwa nayo kwenye taifa hili ambayo majority ni wana CCM. Maamuzi ya kila kitu yanaamuliwa kwenye kokasi zao za Chama cha Mapinduzi. Wakifika mle ndani wao wanaitikia tu, wanaitikia tu, wanaitikia, utegemee jambo kama hilo halitaweza kupitishwa. Lakini vyovyote itakavyokuwa, ingeitwa tume huru, iwe sijui kinyume na katiba na nini, lakini basi iweze kutekelezeka. Bado hakuna uhuru wowote kwenye sheria ile, kwa sababu mambo ya msingi bado hayajabadilika.
Sasa hapo naomba tuzungumze kiwanasheria, sio kama mwenyekiti wa Bavicha. Naomba mwenyekiti wako uvue kidogo, tuzungumze kisheria. Sasa kama unazungumza hichi kwenye upande wa Tume Huru ya Uchaguzi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ipo kwenye katiba, manake sasa kuna hili swala la katibu mkuu, ni katibu kiongozi
Wapi?
si Zanzibar, kwa mujibu wa katiba anafahamika kama kisheria, anayetambulika kwenye katiba
Nani?
Waziri kiongozi yuko huku, kule kuna makamu wa
kule kuna
Kule kuna makamu wa kwanza na makamu wa pili.
kwanza na makamu wa pili.
Huku kwenye katiba yetu kuna
Huku kwenye katiba yetu ni katibu
nani?
kiongozi, waziri nini wanaita waziri kiongozi.
Waziri kiongozi.
ikoje? Samani, naomba niulize hili swala. Juzi tumeona swala hili la masainisho nini, ni mashirikiano kama Jamhuri ya Muungano, lakini natamani kufahamu, kwa mfano ikirekebishwa katiba ya Zanzibar, inatakiwa irekebishwe ya bara kwanza au kule wanaweza wakarekebisha katiba yao moja kwa moja na ya bara ikawa vile vile?
Sasa
Naomba kufahamu kisheria, hatupo kama chama cha siasa, ndio
Yes, sasa kwanza ni lazima tukubaliane, hii katiba niliyoishika hapa ndo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ya mwaka 1977.
Yes, kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mara kadhaa. Sasa hii ni katiba ambayo kama nilivyosema ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni katiba ambayo yenyewe ndo nyaraka kuu kuliko nyaraka zingine zote. Sio katiba ya Zanzibar, sio kwa sababu yes, kwa sababu ndo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya bara.
Zanzibar ni Tanzania. Sio, umeelewa? Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania amesemwa na katiba hii. Na yeye ndo kama akisema jambo lolote, kwa mfano tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu habari ya state of emergency.
Ndio.
Zanzibar haiwezi kupigana vita yenyewe, au kama ingekuwepo Tanganyika labda sasa, kwa sababu Tanganyika pia hakuna katiba ya Tanganyika. Pamoja na Zanzibar kuwa wana katiba ya Zanzibar, bado rais wa Zanzibar hawezi kuipeleka Zanzibar kwenye vita kwa sababu
Zanzibar kwenye vita. Okay. Kwa hiyo yule hawezi kutangaza state of emergency.
hawezi. State of emergency inatangazwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Yes, kwa sababu nchi ni moja, hatuna nchi mbili hapa.
Ndio maana nimeshindwa kusoma sheria.
Yes, kwa sababu hapa nchi ni moja.
Ndio.
Nchi ni moja.
Ni moja.
Kwa hiyo Zanzibar haiwezi kwenda, huwezi kusema eti rais wa Zanzibar leo ataenda atatangaza vita, yani Zanzibar ingie vita na nchi yoyote. Kwa sababu masuala sisi kwa mujibu wa katiba yetu, masuala ya ulinzi na usalama ni masuala ya muungano. Kwa hilo sio jambo ambalo mtu yoyote anaweza upande wote wa muungano ukajiamulia. Ile ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo mamlaka ni ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ndio sheria kuu.
Tanzania.
Sasa ilitakiwa katiba ya Zanzibar,
Yes.
ilitakiwa chochote itakachokisema kisiwe kinyume, yani kizaliwe kutoka kwenye katiba kuu.
Kiwe referred kutoka kwenye katiba kuu. Okay.
Sio, umeelewa? Na kama pengine kungekuwa na Tanganyika na katiba ya Tanganyika na yenyewe ilipaswa na yenyewe isiende extra mile kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katiba hii inamtambua makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais, katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zanzibar inayo mamlaka. Kwa hiyo katiba ya Zanzibar inayo huo uhalali wa kuwatambua viongozi wa Zanzibar. Hivyo hii katiba inatambua kutakuwa na nchi mbili, nchi ni muunganiko wa nchi mbili, kwa maana ya hiyo Tanganyika na Zanzibar.
Tanganyika na Zanzibar.
Zanzibar itakuwa ina rais wake, na huo msingi umetoka kwenye katiba hii. Kwa hiyo hakuna kosa kwenye structure ya uongozi ambao Zanzibar wako nayo.
Okay.
Kwamba
Sasa hii ya huko ambayo inamtaja katibu, ni katibu mkuu kiongozi, samahani mzee wangu, unaifahamu vizuri katiba hiyo.
Waziri kiongozi, kuna mambo mengi sana kwenye katiba hizi, kuna mambo mengi sana.
Waziri kiongozi yeye.
Katiba ya Zanzibar, wewe umesema hapo kwamba amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ni rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini
Rais.
Yes.
katiba ya
Na yenyewe namtaja hivi.
Zanzibar inasema vikosi maalumu vya kule viko chini ya rais wa kule.
Na yule ni
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba rais wa Jamhuri rais wa Zanzibar ana uwezo wa kuamuru vikosi maalum vya Zanzibar.
na vikafanya kazi.
Katiba ya kule inasema hivyo.
Kama KMK.
Nakubaliana na yeye kabisa. Sasa turudi sasa kwenye logic niliyokuwa naizungumza kwamba mwisho wa siku hii katiba ndio ilipaswa kuwa katiba ndo katiba mama na ndio inapaswa kuwa juu ya sheria zingine zote.
Mama.
Lakini swali langu nikauliza kama ni hivyo, na nakubaliana na wewe kabisa kwamba katiba ya Zanzibar inasema hivyo.
Ndio.
Kama ni hivyo, leo rais wa Zanzibar anaweza akaingiza Zanzibar kwenye vita? Ndio swali la msingi hilo. Wote tutakubaliana kwamba haitawezekana, si ana vikosi.
Si ana vikosi?
Tutakuja kukubaliana kwamba hayo ni mamlaka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Na mimi nakubaliana na wewe kabisa. Sina shida na chochote kinachosema kwenye katiba ya Zanzibar. Ndio maana sisi wengine tunasema muundo wetu wa muungano tulionao ni muundo ambao una mikanganyiko mingi sana. Ni lazima huu muundo ubadilike, kwa sababu huwezi ukawa na katiba ambayo tunasema ziliungana nchi mbili, lakini nchi ile nyingine ina bendera yake, hii nyingine iliyoungana na huyu haina. Ina rais, ina chombo chao, bunge lao, ina kila kitu, ina structure yote ya kinchi vizuri kabisa, lakini huku kwingine hawana hiyo structure yoyote. Serikali inayofanya kazi kwao inaonekanika ndo ile ile tena tunaambiwa ndo serikali ya muungano. Sasa kwa akili tu ya kawaida hapo unaona kabisa kuna changamoto. Yes.
Ndio.
Mwenyekiti, hapo hapo.
Karibu sana mzee wangu.
Jana mimi nilikuwa nasikiliza habari za Zanzibar. Jana Zanzibar ACT Wazalendo walikaa sehemu hivi wakafanya mkutano wa hadhara, mkutano wao lakini sehemu fulani hivi ndani.
Ndani lakini.
Sasa nikawa najiuliza kwamba au hii amri ni mwisho wa bahari pale kule haiwahusu.
We mzee wewe bana, we nini shida lako lakini?
Tuna mwanasheria nataka atufafanulie kisheria kwamba hii wizara ya mambo ya ndani wale kule haiwahusu. Maanake jana nani Othman alikuwa anahutubia kwenye sehemu fulani wamekaa.
Una hoja kubwa sana.
Yes, sasa kwa mujibu wa sheria mimi
Power ambazo wanazo mawaziri wa huko kama nani vizuri.
Wanaingia kule mawaziri.
Wanaingia kule?
nimeelewa vizuri swali lake, lakini najua shida ambayo ipo kwa watu wengi. Sasa niseme jambo moja kwanza. Kuna utofauti kati ya mikutano ya hadhara na vikao vya ndani.
Vikao vya ndani.
Ndio.
Hiyo kuna utofauti. Utaratibu wa mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na sheria zetu ni kwamba unawapa taarifa jeshi la polisi.
Polisi.
Ndio.
Lakini ukiwa unafanya kikao chochote cha chama cha siasa, vikao vya ndani, hivyo ni vikao ambavyo huo utaratibu wa kufanya mikutano mingine ya hadhara haufuatwi.
Ndani.
Kwa hiyo kama tukiashumu kwamba walichokifanya ACT kilikuwa ni kikao cha ndani, maana yake hata tafsiri ya lile zuio la kwamba mikutano ya hadhara isimame haikavi eneo hilo. Kwa wote tutafanya vikao vya ndani. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hoja ni amani, hoja ni usalama. Yaani ukizungumza usalama ni wakati gani ukumbi wa Mlimani City kama unachukua watu 5,000, kama unachukua watu 2,000, au kama tungekuwa tuna arena inachukua watu 10,000, na chama cha siasa kikasema tunafanya kikao chetu cha viongozi wetu 10,000 kwenye arena yenye watu sui kama uwanja wa Taifa unachukua watu 60,000. Kama tungekuwa tuna ukumbi wa namna hiyo, maana yake si kikao cha ndani, tutaenda kuwafungia wanachadema wetu pale ndani.
Ndani.
Sasa mkutano wa hadhara unaweza kuwa unachukua watu 5,000, lakini kama tuna kikao cha ndani kinaweza kikachukua watu 10,000. Kwa kauli yako hiyo, maana yake haikaa vile tukio. Ndio maana nikasema haya ni mambo ambayo yamesemwa na mtu tu akiwa anataka kuhalalisha lengo lake fulani, lakini uhalisia wa jambo hili, kama hoja ni usalama, kama hoja ni amani, Huoni nia ya dhati, huoni lengo la hicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo yes, nafikiri naweza nikasema hivyo.
Binafsi yani katika maswali ambayo tunazungumza hapa, katika maswali ambayo nilikuwa nimeandaa sijauliza swali hata hilo.
Mwenyekiti
Na kuna baadhi ya maswali pia ambayo yameuliza wadau. Sasa mimi nitaomba pia tuwajali watu wetu ambao tuko nao. Nitaomba maswali makuu matatu ambayo mnatamani tumuulize Deogratias Mahinyila, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Maswali matatu makubwa ya msingi. Nadhani nikisema ya msingi tunafahamiana, msiwaribie wengine, tuweke hoja kubwa za maana. Nimeona swali moja ambalo linamhusu makamu mwenyekiti limeulizwa sana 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 sana. Nitakuuliza mwishoni kabisa. Lakini pia natamani kupata mengine maswali mawili makubwa ambayo atakuja kuyajibu. Karibu sana Jaji Manyota.
Mwenyekiti, mimi kiukweli kwanza nimefurahishwa na mjadala na ni simenti pale alipokuwa amezungumza Mahinyila, kwa sababu mimi huwa na kopi vitu ambavyo na wakati mwingine navisikia hata kule ninakotoka. Ni hoja ambazo zinatakiwa kuwa na majibu ndizo ambazo wakati mwingine hata kama sitaweza kuzijibu, nikiziona zina mashiko, ni vema nikazitafutia mahali ambapo nitapata majibu yake.
Ndio.
Sasa kuna hoja moja ambayo mimi nadhani hii iende specific kabisa kwa waziri mwenye dhamana, kwa sababu hapa tunazungumza swala linalohusu nchi. Sasa hoja ya Mahinyila na hoja ya wengi ni kwamba kama umeshindwa kuzuia mkutano wa hadhara, si ndio? Ukaruhusu makusanyiko ya Yanga, yaani kilichokufanya wewe ushindwe huku uweze huku ni nini? Sijui unaelewa hizo hoja hizo.
Ndio.
Sasa kwa sababu sina mimi majibu nazo, manake wao wenye dhamana waiambie jamii, wawaambie wananchi kwamba tumezuia kusanyiko hili kwa sababu hii na tumeruhusu hili kwa sababu hii.
Hii.
Hizo ndo hoja mwenyekiti, tuwe na hiyo, kwa sababu wakati mwingine sisi tunapokuwa tunazungumza huwa anasema anataka kupinga. Tunataka kuweka kila mzani ucheze, mzani huwa unakwenda una balance. Sasa mimi nadhani kwa sababu tuko kwenye mtandao na hatujui mpaka sasa hivi mikutano itafunguliwa lini.
Hatujui.
Sasa tuhoji na sisi hapa, na mimi ni hoji kwamba hivi mkutano huo wa hadhara wa Chadema huko anakozungumza sijui wapi huko kwao huko, kidogo tu watu 10, 10 na 20, 30, vijiji vyetu sio vikubwa sana kama, umenielewa? Mmeshindwa hapo. Wewe umegeneralize tu vitu vyote kwamba ni nchi nzima, lakini kuna watu wana mikutano huko wanataka kugawana mahindi ya kijiji huko na nini, sijui umenielewa? Ni mkutano hiyo ya hadhara. Kwa hiyo mimi nadhani hizi ndo hoja ambazo hata Waziri Katambi anatakiwa ajibu mwenyewe kwa kutumia kama ni social media, kama ni waandishi wa habari, awaambie, kwa sababu watu wanahoji.
Kama waziri.
Na mwenyekiti, hili swali sio kama limeulizwa na Mahinyila hapa peke yake.
Mahinyila.
Watu wengi wanahoji, hata wewe nakumbuka kuna kipindi nimeuliza, mbone Yanga juzi walikuwa na mkutano, mbone Simba na wao walikuwa, kwa nini hawa tu peke yao ndo wasiuliwe?
Kwa nini sio Simba?
Sasa hili na mimi naweza nikasema Katambi, unaulizwa kwamba umewezaje wewe kuusimamia mkutano wa Yanga ukawa na amani na utulivu na wa Simba ukashindwa tu kusimamia mkutano wa watu wa Chadema na Nyumbu?
Maelfu. Nahisi kuna umuhimu sana wa kumleta hapa kwenye kamati.
Hilo tu.
Mahinyila, mnasema Mheshimiwa Waziri hana mamlaka kuzuia mikutano ya hadhara. Ni kwa ushahidi gani? Mbili, je, haamini kama wanaharakati unaweza kuzaa ugaidi? Anaitwa Hijamur Kanju kutoka Tanga. Swali la kwanza na la msingi kabisa.
Ya, nafikiri tumeshalisema hili jambo kwa muda mrefu sana. Unajua hivi vyama vya siasa vinasaidia sana nchi kupumua, watu kuzungumza, watu kuona tunaweza tukaikosoa serikali, tukaishauri serikali, kama angalau sisi wengine tungekuwa tunaamini tunao watu ambao wana huo uhalali wa kuwepo madarakani. Sasa ukizuia mikutano ya hadhara, unajua binadamu ukimuingiza kwenye chumba ambacho hakina mlango, akiwa kwenye chumba chenye mlango huwa hafikirii nitatokaje. Yaani akili yake huwa haifikirii kwamba nikitaka kutoka yani anasema si napita tu mlangoni naondoka.
Sanaona nipo huru.
Lakini the moment utamweka kwenye chumba ambacho hakina mlango, huwa anaanza kufikiria apite wapi. Kwa hiyo mikutano ya hadhara kuwepo, maana yake nyongo ingetemwa, tungejadili mambo yanayohusu nchi yetu kupitia mikutano ya hadhara na hizo njia. Sasa kitendo cha Kutengeneza utaratibu wa namna tu wa kuvizuia vyama vya siasa, kuwazuia Watanzania kuelezea hisia zao, nafikiri ni kama unaanza kuwatengenezea sasa mazingira waanze kuwa wanafikiria njia gani nyingine wanaweza wakafikisha ujumbe wao. Sasa hilo ni jambo hatari sana. Ni jambo hatari sana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kwenye eneo hilo nimeshasema na nikwambie mzee wangu kuna swali zuri umelisema kwenye kuconclude mada. Mimi naomba sasa niwe sio nisemaje, sio mpiga ramli au vipi? Hilo swali ulilomuuliza Katambi hutakuja kupata majibu yake leo, kesho na kesho kutwa. Na hata ukiyapata hayo majibu yako hayatakuingia akilini, hayataeleweka. Kwa sababu mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya siasa, ni haki ya kikatiba, ni haki kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Tamko lake kwa sababu ni kinyume cha sheria, hakuwezi kuwa na justification ya kuvunja sheria. Ni lazima uwe una sheria inayokuruhusu hilo. Tusubiri majibu yake, lakini mimi nawaomba tu siku mkija kuyapata hayo majibu mnialike tena tuje kuzungumza, tuje kuyajadili hayo majibu na nimsikie miongoni mwetu hapa tuliopo kwenye kikao cha leo ambaye atakuwa ameyaelewa majibu hayo na anisaidie na mimi kuelewa siku hiyo. Yes.
Sigiwe Mwazembe anasema sisi tupo kijijini, mbona mikutano ya CCM inaendelea? Hivi mikutano inaendelea? Mbona Global tuirushe?
Mnaweza mkawa hamjafika. Na mimi niseme hili ni jambo ambalo nadhani tunapaswa Master tuwe tunalitazama kwa jicho tofauti. Kwa sababu sio kwamba limezungumzwa leo. Swala la CCM kufanya jambo wakaachwa na upinzani wakifanya jambo hata likiwa dogo ya lile walilolifanya CCM wanashughulikiwa, ni mambo ambayo yanasemwa. Na haya ndiyo wakati mwingine tukiwaambia huwa tunawaeleza kwa ajili ya manufaa yao, sio kwa ajili yetu sisi. Kwa sababu ukiishaanza kuona watu mtu fulani unamuonea, watampa sapoti hata kama hawampendi kwa sura yake. Sijui umenielewa? Utaweza ukafika mahali jamaa lipo pale lakini linapigwa tu, yani linanyanyaswa tu. Unajua unaweza ukalisaidia. Sasa na wao kama serikali wakienda tu upande tu wa vyama vya upinzani peke yake, kama dola ikienda upande wa upinzani tu peke yake, wananchi hata kama hawapendi wapinzani wanaweza wakawahurumia.
Kwenye hili taifa ili uwe huru kufanya chochote, pengine unapaswa kuwa mwana CCM ndio unaweza ukafanya jambo lolote hata la kuvunja sheria. Alisikika mtu anasema Chadema sio inauza virusi vya mpox, sio imekuja na virusi vya mpox. Sidhani kama aliwahi kuitwa na chombo chochote cha ulinzi na usalama. Yuko kijana mmoja wa CCM alisema polisi hawa watu wanaoipiga serikali tukiwapoteza msiwatafute sio na nini. Yuko mtu alishawahi kusema, mwenyekiti wa UVCCM kabisa taifa, aliwahi kusema hawa mwaka huu sio tutawapiga sindano. Unajiuliza, juzi hapa nimemsikia kuna mtu ambaye sitaki kuingilia imani za watu, lakini anaripotiwa kama ni kiongozi wa dini, anasema yeye ana vikundi si mbwa mwitu, vikundi vya kulinda amani. Tunajua sheria za nchi yetu zinakataza mtu yoyote kuandaa kikundi chochote vikundi vya kijeshi.
Cha kijeshi.
Anafanisha vikundi vyake na sungusungu. Sungusungu imeandaliwa na nani? Na mtu mmoja. Yani kuna mtu anasema mimi naandaa sungusungu. Sungusungu ni matokeo ya vikao vya watu wa eneo husika, kama ni kijiji, kama ni nini, wanajua kabisa hiyo sungusungu yeye amepewa mamlaka hayo na nani.
Wanapanga nini?
Sasa huo ni mfano, na hayo mmesoma maoni ya huyo mdau, sijui ametoka wapi huyo anayesema kwamba CCM wanaendelea na mikutano, lakini ni mfano sasa wa mambo yanayoendelea kwenye taifa letu.
Ndio. Sigiwe Mwazembe.
Ndio maana na sisi wengine tunasema kwamba ni lazima tuwe tuna utaratibu ambao kila Mtanzania atajiona ana haki kwenye taifa lake. Hii habari pengine kizazi cha sasa kinaweza kikaelewa baadhi ya mambo, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, hata haya mambo tunasikia kila siku ya watu kutangaza maandamano, haujawahi kuwa utamaduni wa Tanzania. Lakini haya mambo yanatokea, pengine kesho tukawa na Watanzania tofauti wa leo na jana. Maandiko yanasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji. Acheni ugomvi kabla hujafurika.
Vijana sasa hivi wamekuwa kama categorized. Yani ukiwa Chadema yani wewe mwanaharakati, ukiwa mtu ambaye yani wewe uko pembeni ndo Gen Z. Unahisi kwa nini vijana kama kuna namna fulani hivi kama yani kuna gap linawekwa, yani kuna gap katikati, huku wewe ukikaa huku wewe unakuwa hivi, ukikaa huku wewe Gen Z, ukikaa huku wewe hivi. Na hapo umegusia ukiwa CCM unaweza kufanya kitu chochote. Maanake hapo naona makundi kama matatu au manne. Unahisi kama mwenyekiti wa Bavicha, Baraza la Vijana Chadema Taifa, unahisi Changamoto ambayo ipo katika taifa letu la kuwafanya vijana kutoingia kwenye siasa ni ipi na nini kifanyike?
Kwanza kwenye huo mgawanyiko wa vijana, kwa asilimia kubwa kundi kubwa la vijana linazungumza lugha moja. Yaani kundi kubwa la Gen Z linazungumza lugha moja, potelea mbali ya kwamba huyo kijana atakuwa ni Bavicha au huyo kijana atakuwa ni Gen Z, mtu tu ambaye sio hayuko kwenye mwamvuli wowote.
Ndio.
Na labda mimi pia nitumie fursa hii. Sisi Bavicha haina tatizo lolote kabisa na Gen Z. Yani marafiki wakubwa wa Bavicha ni Gen Z na marafiki wakubwa wa Gen Z ni Bavicha. Kuna mstari ambao pengine ni mwembamba mno na hauonekani kati ya Bavicha na kundi la Gen Z, kwa sababu wanayoyasimamia Gen Z ndio ambayo Bavicha inayasimamia. Yanayosimamiwa na Bavicha ndio yanayosimamiwa na hichi kizazi. Unajua Gen Z watu sio wanafikiri ni kikundi cha watu ambako kiko mahali fulani, kina katiba yake, kina vikao vyake, kina mwenyekiti wake, kina katibu wake. Gen Z ni generation, Gen Z ni kizazi tu. Ni kizazi ambacho cha watu wamezaliwa kati ya mwaka 97 mpaka 2012. Ni kizazi ambacho chenyewe kikiujua ukweli wa jambo fulani, hakina vikao, kikiamua kimeamua. Kikisoma jambo mahali kikiona lina make sense, muda huo huo ni kama wameshaambiana. Sasa huwezi kudili na Gen Z kwa kukaa vikao. Huwezi kushughulika na Gen Z kwa kutumia polisi au mtutu wa bunduki. Gen Z ni watu ambao ili uelewane nao ni lazima ujue masuala yao ni yapi, wanataka nini, uwashawishi tu. Zamani sisi tulikuwa tunaambiwa hata kaka zetu wanatuambia wakiwa wanakuwa nyumbani, jambo akisema baba, baba akisema bwana jambo fulani, watoto mnasema tu ndio. Lakini sio kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa
Sema hapana, kwa nini?
anaambiwa jambo na mama na baba, anaambia lakini sasa mzee, kwani hiyo maana yake, yani kwa nini hivyo? Yani mwanao anataka mjadili, yani muelewane. Sasa wewe kama ni mzazi ambaye umekulia kwenye kizazi ambacho ukisema kama baba, baba alikuwa akisema unaenda kutekeleza, ukataka kutumia huo utaratibu na wewe kulea watoto wako, maana yake kuna tatizo litatokea kesho asubuhi kabisa. Utagombana na mtoto wako mwenyewe, umemzaa mwenyewe. Kwa sababu ni dunia imebadilika, dunia imefika huko. Ni dunia ambayo nguvu ya hoja ndio inayoamua mambo mengine, sio nguvu ya rungu. Na mambo hayo yametokea kwenye nchi mbalimbali.
Ndio.
Kasome movement za Gen Z Chile, uliza Chile, uliza Nigeria hapo. Tunao mfano wa Kenya hapo. Kwa Gen Z ni vuguvugu. Kuwezana nalo, lisikilize. Lisikilize hoja zake, ulishawishi, mjadili, yani hiyo itakusaidia.
Katika yale maswali ambayo niliwaomba wadau waweke, kwa sababu sisi maswali yetu ni mengi sana.
Yes.
Master hajakuuliza maswali hapo.
Na maswali
Jaji ndo kwanza alikuwa yani hivyo ni wachambuzi like of course, kwa sababu so hatuwezi kumaliza kila kitu leo.
Naomba mwaliko siku nyingine. Yes.
Lakini kuna swali moja ambalo limejirudia rudia sana. Chadema sio kwamba mlikuwa hamna uwezo wa kujibu tuhuma ambazo zinamkabili makamu mwenyekiti wa chama chenu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mlikuwa uwezo huo mnao tena mwanzoni kabisa. Lakini mmetajwa kuwa watu ambao mnachelewa kwanza kujibu tuhuma, mnachelewa kujibu hizo hoja ambazo zinazalishwa, lakini pia unafahamu kitu kikisemwa sana afu watu wakakikalia kimya inaonekana ni ukweli. Sasa natamani kama mwenyekiti wa Bavicha, mjumbe wa mikutano mingi sana ndani ya chama unashiriki kuhusiana na hili, kwa nini mmeamua kukaa kimya na kutosema lolote uhalisia wa hiki kitu ambacho kinaendelea?
Yeah.
Tuhuma zimetolewa, makamu mwenyekiti kaja juzi anazungumzia kuhusiana na kuchangisha, na kweli pesa zimeanza kuingia na mambo yameendelea, yani kama kafananili kule msiba una matanga. Karibu.
Kwanza lazima watu tukubaliane na watu wafahamu kwamba Chadema imekwepa mishale mingi sana mpaka hapa ilipofika. Kwa hiyo na hiyo mishale Chadema imekwepa sio kwa sababu ya ulaghai au wa jambo lolote, ni kwa sababu Chadema ni chama ambacho kilishatoka tu kwenye kuwa chama cha kawaida cha siasa. Chadema kimekuwa ni chama ambacho kimekuwa ni imani ya watu, watu wanaiamini sana Chadema. Kwa hiyo hilo ni kwanza, chochote kinachotokea ni lazima mtu ajue, hata kama kuna mtu anapanga fitina propaganda, yani lazima ajue kwamba anapanga fitina au propaganda kwa chama ambacho kimefika level nyingine ya tofauti kabisa. Yani hilo ni jambo la kwanza, watu lazima walifahamu.
Ndio.
Lakini jambo la pili kuhusu Chadema kuchelewa kujibu tuhuma. Unajua hoja sio tuhuma. Hoja hizo tuhuma zenyewe zimetolewa na nani? Yaani Chadema ijibu tuhuma ambazo mtu wa kwanza kuanza kuzungumza hayo mambo ni mtu anaitwa Mchome. Yani tuhuma ambaye muasisi wa kwanza ameanza kuzungumza hizo zinazoitwa shutuma za Chadema, tuhuma za Chadema ni Mchome ambaye alienda kuishtaki Chadema kwa msajili wa vyama vya siasa. Chadema Hayo makesi na mambo mengine yote, yani shutuma za Chadema zitolewe na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo Chadema ina mambo ya kushughulika nayo, na juzi katibu mkuu wa chama chetu ameshasema tu wazi hadharani kwamba chama chetu sisi kinathamini kila mtu ambaye ameweka tofali kwenye ujenzi wa Chadema mpaka hapa ilipofikia. Vikao vya kamati kuu vilikaa, maazimio yamesomwa, ajenda za kikao cha kamati kuu zinajulikana zilikuwa ni nini. Sasa pengine jambo hili lina sura fulani hivi. Ukifika muda wa Chadema ikiona kuna jambo lolote la maana la kulitolea clarification, au pengine zikatolewa shutuma na mtu ambaye, zikatolewa tuhuma na mtu ambaye Chadema itadhani ana hadhi ya kujibiwa, kimsingi tutazijibu hizo shutuma wakati huo, lakini kwa sasa yameshasemwa na katibu mkuu wetu amesema kwamba hii ni biashara kama biashara zingine, kuchafua viongozi wetu, watu wanalipwa, wanapewa pesa na tuna ushahidi, tumesikia watu wana
No. Chadema ndio. Kuna mamluki wapo ndani ya Chadema mpaka sasa hivi. Na mnachukua hatua gani kuwashughulikia?
siwezi kusema sijui kuna mamluki wako ndani ya Chadema, ila ambacho ninachoweza kukisema ni kwamba kwa ukubwa wa Chadema na namna ambavyo Chadema imekuwa tishio, mamlaka haijawahi kulala kuivuruga Chadema, na kwa kadri watakavyoona njia yoyote inawafaa wao kuivuruga Chadema. Na hiki chama ni chama cha siasa, kinadili na watu, watu wanashawishiwa. Leo unaweza ukamwona mtu huyu ukamwona ni mtu wa maana, ana msimamo, ana nini, huwezi kujua kesho hata watu wanaasi makanisa, watu wanaasi dini zao, sembuse vyama vya siasa. Sasa sisi, na nitumie tu fursa hii pia kuambia Watanzania na kuambia vijana wenzangu wa Chadema ni kwamba tuendelee kuthamini mchango wa mtu yoyote aliyekifikisha chama chetu hapa. Lakini ukweli ni kwamba hatutamkumbatia mtu yoyote milele kama tukigundua mtu huyo hatakuwa na nia njema dhidi ya chama chetu.
Thamani yako ni shilingi ngapi? Thamani yako wewe ni shilingi ngapi?
Mi thamani yangu ni haki, ndugu yangu. Sidhani kama kuna mwanafalsafa mmoja alisema vitu vya maana huku duniani ni vile ambavyo huwezi kuviweka kwenye thamani ya kushikika. Yani tunaowakumbuka leo wengi sio kwa sababu walikuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo kama ukidhani shilingi inaweza ikawa ni thamani ya uhai wako, thamani ya maisha yako, wako watu waliowahi kuwa na hizo pesa nyingi sana. Na leo dunia haiwakumbuki kwa chochote, ni kama tu mnyama alipotea. Lakini kuna watu hawakuwa na pesa. Mwalimu Nyerere leo anazungumza na hili taifa sio kwa sababu alikuwa na pesa kiwango fulani, lakini kiwango chake cha ubinadamu. Kwa hiyo mimi nikiulizwa lolote linalohusiana na thamani yangu, ni sawa sawa tu naona kama ni swali lako limelenga kuniona mimi ni mtu ambaye sina ubinadamu wowote.
Kwa kaka
Yaani mimi niko upande mwingine kabisa, niko kwenye upande wa biashara, na sisi wengine biashara ya utu hatuifanyi, ndio maana mpaka leo tuko Chadema. Hatuna uhakika na kesho na kesho kutwa tutakuwa wapi. Kwa hiyo yes.
Kwa kaka, mtu amekuja hapa amejipanga bana, sikiliza Mahinyila bana, mimi nakupa nyumba Masaki bilioni 5 hizi hapa, nenda kaishi maisha yako, achana Chadema.
Hilo kwanza hata halina, hilo swali lenyewe halina umuhimu wowote kwenye mapambano ya kudai uhuru, haki na maendeleo ya watu. Na mimi huo upande sipo kabisa. Yes.
Labda mimi niulize, labda mwenyekiti niulize swali moja tu,
Nimejaribu kusikia, yani nilitamani kusikia hints fulani Tony.
Sawa.
labda nitaridhika.
Ndio.
Kuna mkwamo wa kisiasa katika nchi yetu sasa hivi. Na mkwamo huu unatokana na mambo ambayo yalitokea Oktoba 29. Huku kwetu bara yani ndio kuna mkwamo zaidi. Kule kwa wenzetu kule Zanzibar, bahati nzuri sana uchaguzi wa mwaka jana sikusikia kutokea mauaji Zanzibar. Lakini pamoja na hayo wakawa wanalalamikia kuibiwa kura. Na tumeona juzi juzi tarehe 9 wametoa maazimio yao. Wamefanya kikao watu wa ACT Wazalendo. Mimi huwa nasema hapa mara zote kwamba hapa Tanzania bara huku chama kikuu cha upinzani ni Chadema, na kule Zanzibar chama kikubwa kule cha upinzani ni ACT Wazalendo.
Au umenunuliwa?
Sasa
Utakuwa umenunuliwa.
sijanunuliwa, ni ukweli, huo ni ukweli. Na ukweli na ukweli wenyewe kwambia si uchaguzi ufanyika.
Hujanunuliwa?
CCM ikapata 98, vyama 16 vikapata 2. Sasa hapo kuna mficho hapo jamani. Unaona kabisa hivi vingine hivi wala sijanunuliwa. Yule rafiki yetu na
Yeah, 98 ilikuwa ni uchaguzi huo.
tunasema tu kwa yani vyovyote itakavyokuwa.
Okay, sawa. Sawa, hamna shida.
Kwa sababu kama vingekuwa vina, kwa sababu hata kama ungekuwa yani ingekuwa wanaonewa wale wanaonewa wale wangesema tumeonewa bwana, sio 2 bwana.
Family lillahi. Nanongwa.
Sisi 16 tutapataje 2?
Wao kulalamika, yes.
Hawajalalamika, si ndio?
Kwa hiyo ni dhaifu vyama. Sasa ninachouliza mimi, wenzetu kule wamepiga hatua fulani hivi, wamekaa wakatoa tamko tarehe 9, tamko la mambo ambayo wamekubaliana CCM na ACT kule. Na watu wanachanganya, wanafikiri kwamba eti pale ndio eti ndio maridhiano. Yale sio maridhiano. Ndio maana nikawaambia kwamba itachukua muda mpaka hawa ACT kuingiza watu wao kwenye serikali. Nilijua hilo, nikaambia kwamba kwa sababu nilivyowasikiliza wale, hakuna pale kipengele chochote kinachoonyesha kwamba wale ACT wanaingia sasa kwenye serikali, bado mpaka iundwe sijui kamati gani, sheria ipitishwe na ni mambo mlolongo chungu mbovu, lakini at least tumeona wamepiga hatua fulani. Sasa huku kwetu huku bado no reform no election ipo.
Mpaka sasa hivi.
Ipo mimi kwa sababu sasa hawajafuta, sijasikia kama wanafuta hawa jamaa.
Ndio.
Sasa huu mkwamo huu wa kisiasa, watu wanasema kuwepo na maridhiano kutokana na yale yaliyotokea Oktoba 29.
Ndio.
Nyinyi kama Chadema na wewe bahati nzuri ni mjumbe wa kamati kuu, nafikiri unaingia kutokana na cheo chako cha mwenyekiti wa Bavicha, hamjawahi kugusia hilo jambo nyinyi kwamba ili tufanye fanyeje kuondoa huu mkwamo wa kisiasa huku bara kama wenzenu walivyofanya kule Zanzibar?
Hilo sisi Chadema sio kificho kabisa, ni jambo ambalo limekuwa linasemwa. Hata siku chache zilizopita katibu mkuu wa chama amesema kwamba Chadema haiko tayari kuingia kwenye mazungumzo yoyote ambayo tutajua nia yake ni ulaghai, ni uongo, ni kudanganyana danganyana. Kihistoria kwenye taifa letu Chadema imeshazungumza na Chama cha Mapinduzi juzi tu hapa, zaidi ya mwaka mmoja tunazungumza. Yametokea yaliyotokea tarehe 29 mwaka jana. Duniani kote mazungumzo au maridhiano yoyote huwa yanatanguliwa na ukweli na uwajibikaji. Inapotokea shida, ili mridhiane, ili kama kweli mnataka kujenga, hata kanisani tu kwenye imani zetu, ukitenda dhambi, ukienda kutubu, kutubu maana yake ni nini? Kabla hujasamehewa, si unasema ukweli kwamba nilifanya jambo moja mbili tatu. Sasa kama tunaficha ukweli, kama hakuna uwajibikaji wa nani aliua vijana tarehe 29 mwezi wa 10, aliua kwa amri ya nani, yuko wapi, amechukuliwa hatua gani, amewajibikaje? Kama hayo mambo hayajafanyika, sisi hatuwezi kuingia kwenye mazungumzo au maridhiano ya namna yoyote. Hilo jambo la kwanza kwenye eneo hilo. Lakini jambo la pili, historia inaonyesha pia duniani kote yakitokea mambo kama yale, huwa ni lazima apatikanike msuluhishi, apatikanike mtu ambaye pande zote zitakuwa zina imani naye, zitasema tusikilize, tuzungumze. Ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi? Kwa Chadema ikisema kwamba tunahitaji aidha mtu kutoka Jumuiya ya Madola, si umeelewa? Tunahitaji aidha mtu kutoka jumuiya nyingine za kimataifa aje hapa awe msimamizi wa hayo mazungumzo, kama kweli tunataka kuzungumza na kujenga hili taifa pamoja. Ambacho nakiona ni kwamba CCM wanazungumza maridhiano, lakini nyuma wameshika mawe. Hawana nia ya dhati kabisa ya kutaka ili taifa liwe lina hatima njema zaidi. Kwa hiyo kuhusu mazungumzo, kuhusu maridhiano, Chadema msimamo wake hauko kifichoni. Cha ajabu tu kwenye taifa hili watu wanahangaika na mambo madogo madogo. Kwa mfano leo nilikuwa nasoma hotuba ya Mwalimu Nyerere ya Agosti 16 mwaka 1990. Kwenye ukurasa wa 15 Mwalimu Nyerere anasema, nitakupa mfano na mambo mengine yanayoendelea ndio uone taifa letu liko kwenye hatua mbaya sana. Mwalimu Nyerere anasema, na sasa tumefika hali ya hovyo kabisa kwamba rais wa nchi yetu analazimika kutatua matatizo madogo madogo katika sehemu mbalimbali za nchi kumsaidia raia mmoja mmoja. Hali hii ni hali ya aibu kwetu wote na inadhihirisha tu jinsi vyombo vya chama na vya serikali vinavyofanya kazi vibaya. Iko faida kubwa inayotokana na kazi hizo anazozifanya rais wetu, lakini vile vile ni kupoteza muda na nguvu za rais wetu anazozihitaji kutimiza majukumu yake maalum ambayo ni magumu na yanadai muda wake wote. Sasa haya mambo yamezungumzwa na Mwalimu Nyerere mwaka 90. Leo utashangaa waziri anamuuliza binti kwamba wewe una shida gani? Eti mimi mchumba wangu si mume wangu alinipa mimba akimbia. Yaani waziri mkuu wa nchi yani anatatua jambo la mtu kupewa mimba, na haya mambo aliyasema Mwalimu Nyerere mwaka 90. Ukiona mambo haya yanafanyika kwenye hilo taifa ni lazima ujue kuna shida kubwa sana ya kimfumo. Wako mabinti wangapi ambao kwenye taifa la watu milioni 65 ambao wamepewa mimba na wanaume wao kukimbia? Watakuja kukutana lini na waziri mkuu aje atatue hiyo changamoto? Sasa mambo kama haya tukiwaambia wenzetu kwamba jamani, hili taifa kwa sasa lilipo, tubadilishe hii mifumo. Na haya mambo mengine yote yanayotokea, mambo ya Oktoba 29 na mambo mengine yote, msingi wake ni malalamiko yanayo Kuhusu mabadiliko ya katiba, na Watanzania wamekuwa wakiyasema hayo mambo.
Katiba.
Kwa ni lazima kama kweli tunataka hii nchi iwe sehemu salama ya watu wote kuishi, ni lazima tukubali kwamba hitaji la mabadiliko ya mifumo ya uendeshaji wa taifa letu ni takwa ambalo ni kama mafuriko tu, huwezi kuyazuia kwa mikono. Watanzania wasipopata katiba mpya wanayoitaka wataendelea kuitaka.
Mimi
Kama kuna jambo la mwisho naweza nikalisema.
ndio. Sawa, yes, na ndo nitaka nikwambie kwamba kwa sababu muda wetu umetukimbia sana, tumekula dakika kama 23 za cross dongo sasa hivi.
Yes. Yeah.
Japo Mwesa na ujumbe wako Manyota anakuambia kura za Mahinyila mlizipeleka wapi? Wewe mtu wa system zile za ubunge, za udiwani zile mlizipeleka
Sasa mimi mbona ananikosea? Sasa mimi
Kwani ulikuwa msimamizi kule?
wapi?
nilikuwepo kwenye nani, kwenye usimamizi kule bwana.
Watu wa CCM
Yes.
Mwesi sio kweli.
Magomeni nyumbani. Karibu sana kwa kumalizia.
Yes, kwa kumalizia tu kama ambavyo umeniona nilivyovaa, sijui
Kijana na katiba. Yes, unaonekana vizuri kabisa.
kijana na katiba, na sasa sijajua tunawaruhusu hata wazee wetu kuvaa hizi t-shirt kwa sababu ni nzuri.
Yes. Ndio.
Ni t-shirt ambazo zinaonesha hatima ya taifa letu. Tarehe 12 mwezi wa 8 ni siku ya vijana duniani. Sisi vijana wa Chadema kwa utaratibu huwa tunafanya maadhimisho.
Ndio.
Ni vijana wa chama pekee ambao kwa kweli tumekuwa tunaifanya siku hii kwa ukubwa. Kwa tarehe 12 mwezi wa 8 vijana wa Chadema tutakutana Dodoma kwenda kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na vijana, changamoto za vijana. Na nafikiri siku nyingine nitawaletea na nyie zawadi hapa za t-shirt za kijana na katiba humu ndani. Kwa sababu ni
Huyu mzee sijui kama atavaa. Huyu mtu wa system.
Atavaa. Sasa kwa nini nisivae?
no, haina shida yoyote.
Si mavazi tu haya. Haya mavazi tu haina shida.
Ndio.
Asipovaa naamini pale nyumbani kwake yupo kijana wake yoyote ataiiba.
Atampa, Ataiba.
Hata asipompa nadhani akiiona ataiba, ataivaa.
Ataiba, atavaa.
Kwa sababu Chadema na Bavicha ni chama ambacho kwa kweli kimekuwa kinapendwa sana na Watanzania. Na jambo la mwisho, tuombe tu Watanzania waendelee kuiunga mkono Chadema.
Ndio.
Waendelee kuiunga Chadema. Chadema ni chama ambacho kwa kweli kimebeba matumaini ya Watanzania. Juzi katibu mkuu wetu ametangaza kwamba tutakuwa tuna baraza kuu la chama Septemba mwaka huu, baraza kuu ambalo litaenda kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na chama chetu. Kwa Watanzania waendelee kuiunga mkono Chadema kwa hali na mali, kuichangia. Chadema itaendelea kuwa ni chama imara, na Bavicha kwa kweli kwa mujibu wa mwongozo wetu wa baraza la vijana na katiba ya chama kwamba tunaambiwa sisi vijana ni nguvu ya mabadiliko. Vijana wa Chadema kwa kweli tutaendelea kuwa nguvu ya mabadiliko kwenye taifa hili bila kujali changamoto mbalimbali zinazotukumba. Yes.
Mimi ndugu yangu nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana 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 sana. Lakini pia nina imani kwenye haya machache ambayo tumeyazungumza, ipo siku tutakuja kuzungumza mengi zaidi, kwa sababu yapo mengi sana kuyazungumza na kwa faida ya Watanzania na wanachadema kiujumla na wana CCM na wanachauma. Hakuna namna.
Na mimi nashukuru sana, nimefanya kipindi ambacho na mimi kwa kweli nashukuru sana wazee wangu.
Ndio.
Yes, hongereni sana.
Wazee wa hoja hao. Leo wamekustahi.
Wazee wanahoja na mimi nimefurahi kufanya kipindi. Nashukuru sana, nashukuru sana na Mungu awabariki.
Na mimi nakushukuru sana. Naam.
Nasubiri kupokea tu mwaliko siku nyingine.
Hakuna namna, hakuna namna.
Tutafika. Yes.
Yes, hapa lazima tu balance kwa sababu nimeona pia kuna ndugu yetu hapa anasema hii redio ya Chadema katutanguliza vibaya. Lakini sisi tupo hapa kuhakikisha kila kitu ambacho kinazungumzwa tunakiweka hadharani, tunajadili kuleta mwafaka wa kitaifa. Mimi ni Gad Muya.
Hivi uwaga mnasema mimi naitwa au huwa mnazungumza lugha gani?
Wewe ulikataa.
Wewe usiseme hivyo.
Ndio maana nikasema mimi ni Gad Muya. Sema kingine.
Jaji Manyota.
Hata nikutangulize.
Kwani Halima Masai ni Chadema yule?
Leo kazungumza hapa.
Mimi ni Master Stambuli.
Facebook pale,
Facebook Elvan Stambuli, Instagram ni Elvan underscore Stambuli, Threads Elvan underscore Stambuli.
Instagram, Threads pale, anakufollow hapo Mahinyila.
Okay.
Asante sana kwa Ndunguru, asante sana kwa ndugu yangu Amiru Pete. Asante sana Achimweta, asante sana. Asante sana pia kwa Salim Dilunga na wengine wote ambao wamehakikisha matangazo yanakuja kwa uzuri kabisa. Tulikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Deogratias Mahinyila. Tulikuwa naye, tumezungumza naye mambo mengi sana na nina imani umepata mambo ya msingi sana. Maoni ni mengi sana hapa, nadhani utayapitia pia na wewe kwa upande wako baadaye. Asante sana kwa kutufuatilia.
255 Front Page.